Shukran sana Mheshimiwa Gavana wa Kilifi, Mstahiki Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mawaziri na viongozi wote, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wale Wapemba wenzangu ambao leo hii tumeweza kutunukiwa uraia wa Kenya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, asante sana kwa sababu umethibitisha ile mambo ya bottom up. Sisi kama wa pwani tunategemea sana bahari, na ile bahari wanaoitendea haki ni Wapemba. Leo hii Wapemba wataingia katika bahari bila ya uoga wa kushikwa kwa sababu hawana vitambulisho. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa hilo. Na mimi kama gavana wa jimbo la Kwale nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais yale ambayo Mzee Shame kwa niaba ya wananchi wa Pemba wameomba, nataka nikuhakikishie nikiwa gavana wa jimbo la Kwale nitaweza kuwahudumia kama Wakenya. Kama ni mambo ya basari, ni mambo ya matingatinga, ni mambo ya mbegu, ni mambo ya huduma ya hospitali, jamani, nyinyi sasa ni Wakenya, mtapata huduma na Mheshimiwa Rais amewaacha huru. Pengine tu nipeana usia kwa sababu mimi ni kiongozi wa kaunti. Kwa wale ndugu zetu ambao tunaenda maandamano, Mheshimiwa Owen amelia hapa akasema anataka tourism itangazwe kama ndio kitega uchumi kikubwa cha pwani. Kama tutaenda kuandamana na masufuria kichwani, tusahau mambo ya tourism, kwa sababu mtalii yoyote akiona watu wanaandamana hakuna venye atakuja pwani. Jamani, wale viongozi ambao wanaandamana, mulichaguliwa kusaidia wananchi, hamkuchaguliwa kuharibu uchumi wa wananchi. Tukaribie tufanye kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa.